Akitaka kufahamu haswa kiini cha jamii ya Kiislamu kati ya makundi mengine kuupinga mfumo wa BBI, kinara wa ODM Raila Odinga alikutana na jamii ya Kiislamu alipokuwa akizuru eneo la Mombasa, na ambayo kwa muda imekuwa ikipinga mageuzi ya katiba kupitia ripoti hii.
There will be those who will be supporting and those who will be opposing. That is their democratic right. You cannot force people to support any idea. What you can do is to try to persuade them so that they can be able to see the light. And this is what we are going to be doing.
Akiandamana na mbunge wa Jomvu Badi Twalib, Raila Odinga alidokeza kuwa licha ya jamii hiyo kutoa baadhi ya mapendekezo na ambayo wangetaka yazingatiwe katika ripoti ya BBI, hamna marekebisho yatakayofanywa kwani tayari mfumo huo umeng'oa nanga.
As you know, the document is out, and so we have started the journey. This is the first amendment to our Kenya Constitution. A time will become when we may have a second, third, and so on and so forth. So this is not the end of the game.
Hata hivyo, Odinga amehakiki kuwapa sikio wote walio na hisia na maoni mseto kuhusu BBI na kuwaeleza umuhimu wa marekebisho yaliyofanywa katika ripoti hiyo. Kauli hii iliungwa mkono na mbunge wa Jomvu Badi Twalib akiwarai wananchi kuunga mkono BBI na kusisitiza uzuri wake katika taifa zima.
Katika mambo yote yale ya kihaki za kibinadamu, mambo yote yale ya kiuchumi, mambo yote yale ambayo yako katika katiba yetu ya 2010, BBI imekuja kuimprove yale ambayo tulikuwa tunaona kuwa bado yanaleta utata katika maongozi ya nchi hii.
Mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Ushauri wa Waislamu nchini Sheikh Juma Ngao sasa ameitaka jamii zima ya Kiislamu kuunga mkono BBI, akisema kuwa bado mchakato wa marekebisho yao utaendelezwa na kudokeza kuwa mengine tayari yamenakiliwa katika ripoti hiyo.
Miongoni mwa wale ambao amekubalika sasa ni mambo ya kuchagua mabalozi, kwamba nchi za Kiislamu mabalozi watakuwa Waislamu, ikiwemo mji mtukufu wa Makka. Vile vile kuna mambo mengi ya appointments katika ngazi mbalimbali za serikali. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo tumeyazungumza, na inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu mengi yamekubaliwa kwa sasa, yatawekwa katika mchakato huu wa BBI.
Ben Kirira, K24, Wikendi.
Nobody can stop me.